Swaumu zetu, swaumu zetu, swaumu zetu, swaumu zetu.
Haya, hamna shida. Aira, binti Aira. Haya, haya, mashallah. Ah, no, takaribu saumu tena uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Muda huu tena ukitazama tena shida. Ah. Aira, mashallah. Ah. Acho mambo. Nani anabibu kabla sijasevu? Umeona shekhe?
Naam.
Mimi nikaona haya maneno maneno nitayamaliza vipi? Hivi ninavyozungumza tayari nimeshapata binti hapa, natafuta mshenga ili tuanze taratibu za harusi.
Aha, umeona habari njema bwana. Maka wewe watu wanavyokuzoea mtaani ni watu wa mapurukushani, hili umepinga, hili la kupinga, hili hulitaki na jazba juu. Lakini hili huoni swabu kama umepata mtu mke ambaye ameridhia, upeleke na posa, uchumbie, uoe. Hili jambo kubwa, jambo la kheri.
Sasa ninachokitaka hapo nikasema ili tukate mzizi wa fitina, kwa sababu bwana Samofi amekuwa akiniona kama mie bado nina mapenzi na yule mzazi mwenzangu, nataka nimtumie kama mshenga. Itaswihi?
Hiyo imeswihi. Hiyo imeswihi na kwenye kuishi kwetu baina ya wanaume na mwanaume mwenzie, kiroho cha hivi kinaweza kikakwepo kweli. Kwamba mimi nimeishi naye lakini huyu tena kaja kamchukua yeye, unaweza ikauma. Unaweza pengine labda mtu mwingine, nafsi ya mwanadamu sasa inaweza kuwa nilivyomuacha kule akaharibikiwe, lakini kaenda mashallah anazidi kuwa vile tena anazidi kunona.
Hiyo ni kweli, nimefunga nisiongee uongo. Mimi wakati namwacha nilitegemea atateseka, lakini naona Samofi mke anaye na anatamba naye. Kweli kuna muda kibinadamu napata mtihani.
Ndio,
Bwana wewe mwanaume bwana, wewe rijali.
hiyo naifahamu vizuri.
Sasa katika ile hali ya kutokwa sasa wanasema ku move on, maana yule bwana kawa kama kanipokwa, kwa hiyo nataka ni move on.
Ndio. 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 Usawazishe sasa.
Nisawazishe. Na nimepata kabinti kakali kazuri kuliko ile jitu zima.
Sasa usiende sana, si umefunga? Sasa usizungumze sana, unaweza kujikuta umetamani ukaiharibu swaumu yako.
Aha. Na hapa sasa ndio nipige muda gani?
Sasa bwana, kwa mujibu sasa wa taratibu jinsi zilivyo, tuiache leo baada ya kufungulia. Mnafahamu bwana we? Baada ya kuswali magharibi ile umeshafungulia, umefuturu pale, ikiwezekana kabla hata isha unaweza ukapeleka posa, mkazungumza nao hao wenye familia yao, wakaona kiasi gani cha mahari inayotakiwa, basi ufanye taratibu za kuoa.
Na kuona usiku mchana.
Kuoa sasa ni lazima iwe usiku, hatuwezi kufanya jambo lolote lile kwenye mchana. Kuna wakati utatamani labda kuwe na tende halwa, watu wapate kama kanihi kasoda kidogo kale. Kwa hiyo kwa muda wa usiku, kwa vile watu wako na swaumu, ndio inaswihi, ndio ilivyotakiwa. So nimeelekezwa hivyo.
Asa mie kwa swala la sadaka sina chochote kusema ukweli.
Naam.
Yaani labda kama una hofu kwamba labda nitakuwa ninatende harwa, sina chochote. Mimi ni dua tuna ubani.
Ni kwa mujibu wa sheria zipango za Kiislamu, ndoa katika huu mwezi mtukufu tulionao inafanyikana usiku, baada ya, kabla ya, hata ukisema baada ya kufuturu tu ikafanyika, inafanyika.
Mashallah, mashallah.
Kasoro tu sasa inakuwa kila hapana.
Yale madufu manini mavuruguvurugu.
Ile sasa ile mavurugu hakuna tena.
Baridi barafu shehe wangu. Sasa mimi nitakuja kukuchukua sehemu moja tu ya ushehe, yani pale kwenye kuozesha.
Ndio. Kwenye kuozesha, kwenye kumshika mkono sasa pale.
Kwenye kuozesha. Mimi hapa ninachokitaka nikapambane na Samofi aweze kuwa mshenga wangu. Nadhani hilo nimejiridhisha.
Hawezi kukataa, kazungumze naye yule muungwana, mwambie nataka nioe na wewe ndiye naye kutegemea kwenye hili.
Mashallah.
Utahakikisha kwamba mimi nafanikiwa.
Basi imeisha hiyo.
Sawa. Sawa ya.
We hufuturishi mwaka huu shehe wangu.
Mimi mpaka ifike mwezi 7 ndo kawaida huwa ndio nafuturisha. Na nitakualika kwenye hilo.
Maana hiyo no muhimu hiyo jamani.
Naelewa.
Muislamu mwenzangu, kufuturisha muhimu hiyo.
Ndio. Ndio, ni sawabu.
Sawabu kubwa.
Kuna fadhila ndani yake. Sawa sawa, nitakuwekea mpaka mikate ya mabumunda.
Na mimi tambi na maraki.
Haya, inshallah. Bwana mketi huyu.
Sasa wewe mbona unazima TV wakati sisi tunasikiza mawaidha ndugu yangu? Yaani hili nao pia la kugombana mimi na wewe, si ndio?
Hapana shekhe wangu. Nimezima TV kwa sababu na mazungumzo ya maana, nataka mnitazame mimi badala ya TV. Labda ungeuliza kwa nini nimezima TV, wala si vya kugombana.
Hapana, vitu vinavyoongelewa mle ni mawaidha ya mwezi wa Ramadhani. Tunakaa kwa pamoja tunashiba dawa, lakini wewe unakuja unazima TV. Haya tukueleweje? Yaani bora ungetuomba. Sisi sasa hivi tunasikiliza mawaidha, tunatizama. Wewe unazima TV ili weje?
Haya basi nawaomba. Haya nawaomba. Ngoja niiwashe alafu niwaombe nizime.
Ah, acha, ongea unachotaka kuongea.
Yaani ni hivi jamani, nani mama Sabi na baba Sabi? Unajua pia muda mwingine mimi na wewe tunakuwa tunagombana kwa sababu mimi sina mke.
Kumbe unalijua hilo, si ndio?
Hiyo ni sababu kubwa ya wewe kuwa na wivu, hata kama tukiwa tunaongea jambo la kawaida tu na mzazi mwenzangu, wewe lazima ukasirike.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Na kutokana na mapilika yote kuna kitu mimi nimejifunza. Nilichojifunza kwamba ukioa, yani mwanamke ambaye ana mtoto, basi hakikisha mzazi mwenzake amekufa. Na sio kufa tu, hakikisha kaburi lake unalijua. Na sio kulijua tu, hakikisha unafukua kaburi, unamwangalia ni yeye aliyekufa. Ndio unatakiwa uishi naye.
Kwani unasema hivyo lakini mume wangu?
Kuna kitu nimejifunza.
Sawa basi, mimi sina muda ya ugomvi wala sitaki tugombane, kwa sababu mimi na wewe sasa hivi tuko pazuri. Lengo la kuwashirikisha maongezi haya ili uweze kuwa na amani ya moyo, nahitaji bwana Baba Sabi uweze kuwa mshenga wangu katika hiyo nusura ambayo nataka kuifanya usiku baada ya kufungua.
Na wewe ndio unao.
Ndege gani iliyotoa porini?
Mbona mwancheka?
Jamani si vigelegele furaha au?
Bwana jamani. Wewe msanii sanii wewe.
Hapana.
Wewe ulikuwa msanii zamani.
Mimi wasanii siwapendi. Yaani mimi siwezi.
Lakini wewe kuigiza unaweza.
Mimi mambo ya usanii ya kijinga siwapendi.
Wewe mambo ya Bongo Movie.
Walishakuja kwangu kwamba location niliwatimua.
Wanakulaza nje wale kazoea. Ehe, hebu niambie wewe uko serious kwanza mambo yako?
Kwa hiyo niko serious kabisa. Kwa hiyo bana ninacho
Na mchumba ushapata.
Hebu subiri, mchumba ushapata?
nishapata. Shapata.
Lika lako au
Hapana.
Ndogo ndogo.
Chuma, chuma kabisa.
mbichi?
Sio nikaongea sana. Tukarudisha ugomvi. Na chuma kuliko.
We shindwa we.
We acha wewe. Maji ya jioni hayo nani akubali?
Haya, utajionea mwenyewe. Kwa sababu nimefunga tu nisije nikafungulia. Maana ukisifia sana pia sio vizuri.
Sio kusifia sana tu.
Sio.
Kwanza mimi nataka nikuulize swali moja. Kipindi hichi tumefunga mwenzangu, umempatia lini huyo mchumba hii? Au umemtongoza tongozaje kipindi hicho?
Umo umo barabarani tu, sijaongea maneno mabaya.
Kipindi cha funga hii.
Hiki nimesimama nikamuelewesha.
Inasiwe hii.
Kwa sababu sio baya. Sijasema baya, nimwambia nataka tufunge ndoa. Kanielekeza kwao, kasema tafuta mshenga lete barua.
Ngoja kwanza. Anakujua vizuri tabia.
Nimejuana wapi?
Kaukanyaga moto.
Hamna.
Haya basi turudi kwenye maongezi ndugu zangu.
Ngoja nikwambie, mimi bwana, mimi nizungumza kitu kimoja.
Kama mmekubali tuanze. Tumuulize shekhe kwamba itaswihi ndoa yangu ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Ya mwezi Ramadhani, hiyo ndio la msingi.
Lakini kwenye kusikia sikia kwangu nimeshauliza uliza baadhi ya watu, nimeambiwa usiku. Kwa hiyo usiku nimeambiwa hakuna shida.
Sheikh, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nikuahidi kama uko serious kweli na unataka kulifanya jambo hili la nusura, mimi niko radhi.
Haya.
Yaani niko radhi kwa kila kitu. Haya, tunarudi sasa.
Hapa ni kuzungumza tu na huyu baba tu, kama na mimi nitaruhusiwa kuja na mwenzangu tumalizie ya majuma aliyobaki. Haya.
Sasa hapa patakuwa kaa soba. Hapa.
Hiyo sasa ndo tunapogombana.
Sio kugombana.
Mbona nyie mmekaa sio soba? Mie ndo soba.
Yaani issue kwamba hapana.
Acha bana, acha mambo yako bana.
Kwa hiyo mama atakulipiza na mlete mkeo hapa. Baba tumuone.
Ye, ngoja.
Ngoja nikwambie msikiti baba. Tumuone huruma.
Muoneni nyie basi, niacheni na
Sasa kwa hiyo unataka umlete mama Kambo hapa nyumbani kwa mwanangu.
kama wewe ulivyoleta baba kambo.
Ukumbuke kamlea yeye huyu. Ukumlea wewe hata huyo mama Kambo hajamlea.
Hata yeye pia atamlea.
Sasa ukubwa huu.
Amlea
Basi basi sitaki ushenga. Basi. Nitajifanyia mwenyewe mambo yangu basi.
Baba.
Basi sitaki chochote.
Niko nakutania, mimi niko pamoja na wewe shehe. Tumemaliza bwana.
Mke wangu umepika futari gani leo?
Sikwambii, nimekufanyia surprise.
Surprise gani? Sina
Maana ukijua utakosa hamu ya kula, lakini na imani utakipenda. Nimekupikia futari nzuri pamoja na daku zuri. Tena nimekuwekea na vikorombwezo fulani hivi, najua utavipenda.
Yaani wewe mke wangu siku hizi wewe umekuwa mtu wa surprise surprise. Utakuja kuniua, roho yangu ndogo mimi. Na ila mke wangu leo bwana, mimi nimekuja na habari njema kidogo. Na habari hizi zinamuhusu baba yako. Baba yako kapata mchumba.
Babangu kapata mchumba. Kwa hiyo ina maana anaoa tena mke wa pili.
Sasa hiyo masuala ya baba kuoa mke wa pili ni jambo ambalo limeruhusiwa kidini, lakini sio baba huyo mdhaniaye wewe kwamba ni baba Samofi. Ila mtu ambaye namzungumzia hapa ni baba yako mzazi Mkojani.